Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, once again Mr. MIDDL3DD3 Simba Young uji kabisa nsiozeni nimerudi on air. So right now mwambie rafiki yako, mwambie rafiki yake kwa Middlesimba muda huu yuko on air. Tena ikibidi usimwambie tu rafiki yako, wewe mwambie mtu yoyote yule ambaye uko naye karibu, na yeye amwambie mtu yoyote yule kwamba right now Middlesimba yuko on air. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day ladies and gentlemen. Once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Hakika hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena, siku hii nyingine tena, wakati mwingine tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Hakika leo ni siku ambayo imebarikiwa kwa watu wote ambao wanampenda au wanapenda kuona mafanikio ya mtu, na watu wote ambao wana roho ya kukunja, na watu wote ambao hawapendi kumwona mwenzao yuko katika matatizo. Hakika leo ni siku yenye baraka, kwani Wema Isaac Sepetu ameweza kuachiwa huru na mahakama leo hii, I mean siku ya tarehe 4 mwezi Julai mwaka 2019. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza watu wote ambao walikuwa na Wema Isaac Sepetu katika wakati huo mgumu ambao alikuwa anapitia, na yeye mwenyewe ametoa tamko leo hii siku ya Julai 4 mwaka 2019 baada ya kuachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo hii jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ebana, kama nawaona Wema Lovers wote na timu Wema Isaac Sepetu na watu wote ambao hawapendi kumuona mwenzao au rafiki yake anaingia kwenye matatizo ya hapa na pale, wanavyofurahi right now, meno yao yako nje nje. Leo tutaona meno ya njano, tutaona meno meupe, tutaona meno ya kila aina. Cause najua huko waliko, popote pale ulipo, kwa wale ambao wanampenda Wema Isaac Sepetu basi wanafurahi au wanafurahi isiyokuwa ya kawaida. Kwa mujibu wa taarifa, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo hii jijini Dar es Salaam imemwachia huru msanii wa filamu nchini Wema Isaac Sepetu na kumfutia mashtaka kusambaza video isiyo na maadili chini ya kifungu nambari 225 cha sheria ya uendeshaji wa makosa ya jinai. Wema Isaac Sepetu alishtakiwa kwa kosa hilo mwezi Novemba mwaka 2018. Kwa mujibu wa sheria, adhabu kwa kosa hilo ni faini isiyopungua milioni 30 au kifungo kisichopungua miaka 10 jela au vyote kwa pamoja. So Wema Isaac Sepetu leo hii baada ya upande wa jamhuri kushindwa kuleta shahidi, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo hii jijini Dar es Salaam siku ya Novemba, not Novemba kumradhi, mpaka nachanganya tarehe, siku ya Julai 4 mwaka 2019 imemwachia huru Wema Isaac Sepetu. Watu wengi sana wamefurahi, mitandaoni kumechafuka, kila mtu anampost, post ni nyingi sana, lakini ye pia ametoa tamko baada ya kuachiwa huru au kuwa huru sasa, cause alikuwa bado anatumikia kesi yake hiyo ambayo ilianza kulindima tangu Novemba 2018 mpaka leo hii Julai 4 mwaka 2019. Kosa hilo Wema Isaac Sepetu ilikuwa inadaiwa kwamba alifanya siku ya Oktoba 15 mwaka 2018 katika maeneo tofauti tofauti jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Lakini leo hii Julai 4 mwaka 2019 mahakama imemwachia huru Wema Isaac Sepetu kutokana na upande wa jamhuri ya Isaac Todio kushindwa kuleta shahidi. Kama unakumbuka, Juni 11 mwaka 2019 mahakama ilitoa hati ya kumkamata Wema Isaac Sepetu mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonda, na Wema Isaac Sepetu baada ya siku kadhaa, ilikuwa siku ya tarehe 17 mwezi Juni mwaka 2019 akakamatwa, akawekwa ndani kwa muda wa siku 7 mpaka Juni 24 ndipo akatolewa na akatoka nje au akawa nje kwa dhamana. So leo hii ilikuwa siku ambayo ilibidi aende pale akasikilize kesi yake, na baada ya kusikilizwa mahakama imeamua kumwachia huru Wema Isaac Sepetu. Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram, wazungu wanasema Instagram page yake, ameandika ujumbe ufuatao baada ya kuachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo hii Julai 4 mwaka 2019. Alipost picha ya kwanza akiwa amevaa suti safi kabisa kutoka kwa JM International Collection, kisha kuandika alhamdulillah, akaweka emoji za kushukuru, akimshukuru muumba wake kwa kumfanyia wepesi, and leo hii yuko huru sasa. Akapost picha nyingine tena. Sasa hii ndo aliotoa tamko zito kidogo. Alisema kwamba hakuna kipindi nimepitia wakati mgumu kama hiki, walai. Hakuna kipindi ambacho amepitia wakati mgumu kama hiki. Nadhani nahitaji break from everything. I will miss you guys, kwamba nadhani anahitaji break. Alisema kwamba nadhani anahitaji break, anahitaji mapumziko. Akasema kwamba I will miss you. So huenda hatojihusisha tena na matumizi haya ya mitandao kwa muda. Inavyoonekana ndo hivyo. That's why mwishoni pale akasema I will miss you guys, I will miss you guys. So mtamisi sana Wema Isaac Sepetu. Wema mpaka wataalamu wa mambo tutakosa chochote kitu jamani, tutakosa umbea wowote ule kutoka kwa Wema Isaac Sepetu, cause atakuwa offline kwa kipindi fulani hivi according to ujumbe wake huo. E bana, Wema usitufanyie hivyo bana. Wale timu Wema na Wema lovers wote ambao wanapatikana kokote pale barani Afrika na duniani kote, Wema Isaac Sepetu amewajuza kwamba hata kuwepo hewani kwa muda. Unahisi utakuwa muda gani? Miezi 6, mwezi au mwaka? Hatujui. Tuendelee kusubiria tamko lingine tena kutoka kwa Wema Isaac Sepetu. It's your time now. Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha just drop your comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. A man behind the MIC sio mwingine bali ni Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa NCOZ, that's my number. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is the long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you,
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.